Across the festive season, party, party, party hits with your favorite
radio station.
Hujambo na karibu kwa muhtasari wa daftari la Mmust FM saa 12 jioni. Jina langu ni Michael Kongowea. Nilidhani ilifaa nistaafu kutoka kwa siasa niende kushughulikia mambo mengine. Wengine waliamua kunitishia na kunilazimisha. Nawaambia mtafute mwingine, lakini sio mimi. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta sasa asema.
Chama sio ya Uhuru, ina wenyewe. Na hawa wenyewe walinipatia niichunge. Na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wani. Nikakaa nimekimya. Na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote wakifikiria wanatisha. Haya nawaambia waendelee. Lakini chama sio ya Uhuru, ina wenyewe. Na hawa wenyewe walinipatia niichunge. Na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wani. Nikakaa nimekimya.
Na sukari ya naswa Kisii na maafisa wa usalama ikiwa imewekwa ndani ya mifuko huku washukiwa sita wakifikishwa kizimbani.
103.9 Mmust FM.
The station where you turn with the world.
Walimu sasa wanataka serikali waongeze mshahara, aidha wakielezea pingamizi zao dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 unaopendekezwa wakati wa ada ya nyumba, ada ya ujenzi wa nyumba. Mageuzi ya KRA kugharimu mabilioni ya pesa, kwani itamgharimu mlipa ushuru bilioni 2.7 kuigeuza halmashauri ya kukusanya ushuru Kenya yani KRA kutoka halmashauri hadi huduma. Mashirika ya umma yataka Noordin Haji aondolewe kwa kuwasilisha lalama dhidi yake kwa tume ya PSC, wakisema aliruhusu kesi za ufisadi kuondolewa. Kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ameongoza vinara wengine wa muungano huo kuhudhuria kongamano maalum la wajumbe wa kitaifa NDC la chama cha Jubilee lililofanyika Nairobi. Na akaunti za Pastor Ezekiel sasa zafunguliwa, koti ikisema iko huru kuzifungua. Na mwalimu aliyefikishwa katika shule ya Kevaywa sasa akataliwa. Haya na mengine usikose kujiunga nami mwanahabari wako Michael Kongowea hapo saa 1 nikikuletea habari kamili.
Kongowea.
Naam.
Mwalimu amefanya nini? Si ungesema kidogo mbele uongezeka kitu.
Sasa niongezeka kitu ikifika saa 1 anasema nini? Nataka tu nikwambie
mwalimu ni nani, mwalimu amefanya nini? Kwa nini?
Mwalimu ambaye amepelekwa katika shule ya upili ya Kevaywa, yani Kevaywa Girls.
Hata tujui kama ni Kevaywa Girls ama Boys. Wewe. Amefanyaje?
Amekataliwa akisema kuwa ametoka Kaimosi. Na wanasema kule shule ametoka katika shule ya wasichana ya Kaimosi na wanasema huko matokeo yamekuwa duni. Kwa hivyo wanasema hawezi tuletea mtu ambaye anatoka kwa shule ambayo ilikuwa inatoa matokeo mazuri, na sisi shule yetu Kevaywa inaendelea kuandikisha matokeo mazuri kwa miaka mingi iliyopita. Sasa hapa wanataka kuturegesha nyuma. Kwa hivyo wanataka tu mwalimu wao ambaye amekuwa anasaidia hiyo shule na kuwa na matokeo mazuri asalie pale. Naam.
Okay.
Naam.
Umesema walimu wamekataa kabisa.
Ni jamii mzima. Tukisema jamii tunamaanisha wazazi, walimu na wanafunzi wameungana.
Sawa. Alafu ingine wamesema walimu wamekataa kabisa, wanataka Kakiru.
Nataka Kiru. Wanasema ilitakana mshahara iongezwe mwaka 2021 hadi 2025. Kwa hivyo wanasema Inafaa ya ile ya kurun kutoka mwaka 2021 hadi 25.
Ishina ilifaa iongezwe.
Kwa hivyo wanataka waongezewe mshahara, na hilo swala la rais ambalo wanasema watakuwa nakatwa ile 3% ya ujenzi wa nyumba, ule mswada hawajaupenda kabisa, wanaupinga. Naam.
Okay.
Naam.
Lakini unaona waongezee mshahara saa hii?
Waongezee. Waongezee, lakini pia waangalie sekta zingine. Kwa hivyo naweza kuwa namtetea, labda wanaweza waongezee na wafinye sekta zingine, lakini mimi
Waangalie sekta zote.
najua mwalimu, naam, najua mwalimu anafanya kazi.
Serikali iangalie kila kona.
Yaani ungejua venye mwalimu ana kazi. Unajua ukitaka kujua mwalimu ana umuhimu wake, subiri pale wanafunzi wamefunga shule. Yaani mzazi ni mtoto wake lakini hamtaki kabisa, anashangaa tu atafungua shule lini.
Lakini kwa kipindi cha huyu bwana William Ruto wataweza kweli?
Sasa mambo yamechemka.
Mi naona hapa ni kubaya.
Mimi naona mambo yamechemka na ule mswada kupita, sijui unless kutakuwa na unless itakuwa ile yes, unajua ikipita ile unajua sisi tulijipanga mapema.
Itakuwa noma. Inaweza pita lakini hey, msicheze.
Magumu haya.
Noma, noma, noma.
Mambo magumu sana.
Lakini wameuliza mshahara wrong time. Ama
Na ndugu nakwambia, kila mtu
saa hii hujaona ni kubaya?
anaangalia upande wake. Mwalimu hawezi angalia upande wa daktari. Yeah, anajitetea tu, kila mtu ni kujitetea.
Kila mtu ni kujitetea. Umesema nimepita pahali huku naona bei ya sukari. Mmesema sisi tusikunywe chai ama mnamaanisha nini?
Unataka kuniambia sukari imeshuka? Na kama sukari imeshuka labda ni ile yenye imepotea ile ya mercury.
Ni wachana hiyo. Unajua nini? Ni mtu anasema mifuko tatu. Mifuko tatu ya sukari ni same na kununua cement mfuko moja. Simiti. Simiti. Sasa ni either ujenge ama ukunywe chai. Hapo ndo tumefika.
Nguvu za kujenga utatoa wapi?
Na by the way,
Na nguvu zitatoa na sukari. Sukari ni carbohydrate. Kwa hivyo lazima utumie sukari.
uongeze nguvu.
Hata mimi na prefer kujenga, lakini huwezi jenga bila kutumia nguvu.
Ni kubaya. Yani kulingana tu na bei ni saa hii uko tu sawa, umegonga mfuko ya cement ya simiti, na unajenga vizuri.
Yeah. Sukari kilo 2.
Ukiongeza mbili, sukari mbili, wewe ni nyumba umesimamisha. Kwani?
Kabisa umesababisha nyumba.
Kwanza ya mawe.
Lakini ndugu, njaa sio mwenzako.
Wacha hivyo.
Njaa inaangusha manguvu.
Umesikia?